Kwako. Karibu viwanjani tufahamishane yale ambayo yamejiri kitaifa, hali kadhalika kimataifa. Tutaanza na hapa nyumbani, kubwa zaidi tukiangazia CRDB Federation Cup ambapo imeweza kuendelea siku ya jana, hali kadhalika siku ya leo imeweza kuendelea pia. Tukianza na michezo ya leo ni kwamba robo fainali ya CRDB Federation Cup imeweza kuendelea siku ya leo ambapo kuna michezo miwili, michezo kwa wakati mmoja majira ya saa 10 kamili za jioni ambapo Singida Black Stars waliweza kucheza dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo mwingine ulikuwa ni wa JKT Tanzania dhidi ya Pamba Jiji, na kesho Jumanne Aprili 15 majira ya saa 10 kamili za jioni kutakuwa na mchezo mmoja baina ya Young Africans dhidi ya Stand United. Lakini siku ya jana kulikuwa kuna mchezo mmoja ambapo uliwakutanisha Simba Sport Club dhidi ya Mbeya City, na matokeo ni kwamba tu Simba aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Mbeya City. Mbeya City ndio wa kwanza waliweza kutangulia kufunga bao zuri kabisa, lakini baadaye Simba kupitia kwa Fabrice Luamba Ngoma, baadaye Leonard Ateba na Mutale Joshua akaweza kufunga goli la tatu. Kwa maana mchezo wa jana Simba amefanikiwa pia kuibuka na ushindi huo wa goli 3-1 dhidi ya Mbeya City. Tukitazama habari nyingine, kikosi cha Ngorongoro Heroes kilichoweka kambi kwenye kituo cha kukuza na kuendeleza vipaji vya soka Kigamboni chini ya shirikisho la soka nchini TFF kimeendelea kufanya mazoezi kwenye viwanja hivyo kujinoa kwa ajili ya mashindano ya AFCON Under 20 yanayotarajiwa kuanza Aprili 27 huku fainali ikitarajiwa kuchezwa Mei 18. Mchezo wa kwanza Ngorongoro Heroes itatupa karata yake dhidi ya Afrika Kusini majira ya saa 12 za jioni Aprili 30 mwaka huu 2025. Ngorongoro ipo kundi A kwenye mashindano hayo pamoja na mwenyeji Misri, Afrika Kusini, Sierra Leone na Zambia. Makundi mengine, kundi B ni Nigeria, Tunisia, Kenya na Morocco, huku kundi C Senegal, Afrika ya Kati, Ghana na DR Congo. Kwa maana tusubiri tuone Ngorongoro Heroes watafanya nini, na karata ya kwanza itakuwa ni Aprili 27, fainali zinatarajiwa Mei 18. Je, wataweza kuchanga karata zao vizuri? Tuko hapa kukuhabarisha habari hizo. Kwingineko, zikiwa zimesalia mechi mbili kumalizika kwa ligi ya wanawake ya Saudia, lakini Mtanzania pekee Clara Luvanda anayekipigia Al Nassr ameweka rekodi mbili msimu huu akiwa na kikosi hicho. Nyota huyo wa timu ya taifa ya wanawake ya Twiga Stars, huu ni msimu wake wa pili tangu alipojiunga na timu hiyo akitokea Dux Logroño ya Hispania alipocheza miezi mitatu tu. Al Nassr imebeba ubingwa msimu huu kabla ya kumalizika mechi mbili ikikusanya point 48 katika michezo 16 ambazo haiwezi kufikiwa na timu yoyote. Rekodi ya kwanza aliyoweka striker huyo wa zamani wa Yanga Princess kufunga mabao 14 na asisti 7 akiwa ndio kinara wa ufungaji wa Al Nassr. Msimu wa kwanza katika mechi 18 alifunga mabao 11 na asisti 6 akimaliza nafasi ya tatu kwenye tunzo za wafungaji bora ambayo aliibuka nayo Ibtisam Draid wa Al Ahly. Rekodi ya pili kutetea ubingwa wa Al Nassr bila kupoteza mchezo wote ukiwa wa pili kwa Clara na watatu mfululizo kwa klabu hiyo ilipobeba kuanzia 2022-23. Hizi ni sifa pia kuonekana kwamba ligi yetu, yale yale ambayo nimezungumza, ligi yetu inaendelea kukua na mambo yanakuwa ni mazuri zaidi.
Clara's got speed. If there's one thing she's got, speed. She's right in there. And can you believe it? We have a goal almost immediately from their top scorer. What an absolutely fantastic goal from the number.
Na mwamuzi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara Ahmed Arajiga ameweza kuteuliwa na CAF kuwa fourth official kuchezesha mchezo wa nusu fainali wa CAF duru ya pili baina ya Pyramids FC na Orlando Pirates. Mtazamaji, nikukumbushe mchezo huu utapigwa katika dimba la 3 June mwezi Aprili mwaka 2025, kwa maana bado tunaendelea kuipa thamani ligi yetu, waamuzi kupata nafasi ya kuchezesha michuano ya kimataifa ni moja kati ya sifa kubwa sana katika mchezo wa soka na maendeleo pia ya timu, lakini maendeleo ya soka letu kwa ujumla. Kwa hiyo Arajiga ameweza kuteuliwa na CAF kuchezesha mchezo wa nusu fainali wa CAF katika mchezo utakaokutanisha Pyramid na Orlando Pirates. Mchezo huo utachezwa katika lile dimba la 30 June.
Mwezi Aprili mwaka 2025. Na kunako medali za kimataifa, kocha Manchester United Ruben Amorim atafanya mazungumzo na mshambuliaji wa timu hiyo Rashford mwishoni mwa msimu kujua hatima yake ikiwa atarudishwa kikosini au ataondoka jumla. Kikao hicho pia kinadaiwa kuwa na lengo la kuweka mambo sawa kati yao kabla ya timu kusafiri kwenda Marekani kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Rashford kwa sasa yuko kwa mkopo Aston Villa mara baada ya kutokea kwa mvutano kati yake na kocha Amorim uliosababisha aondolewe kikosini kisha kutolewa kwa mkopo Januari mwaka huu. Mkataba wake wa mkopo na Villa unamalizika mwishoni mwa mwezi Juni, wiki chache kabla United kusafiri kwenda Marekani kujiandaa na msimu mpya. Villa wana nafasi ya kununua Rashford moja kwa moja kwa pauni milioni 40 ikiwa watataka kufanya hivyo, lakini hadi sasa hakuna nia yoyote wala dalili zozote ambazo wamezifanya kufanya uamuzi wa kumbakisha hapo Villa. Sasa iwapo Villa hawatamnunua mshambuliaji huyo wa kimataifa wa England atarejea Manchester United, ingawa hatima yake bado haijajulikana. Man United wako tayari kumuuza Rashford, lakini kama hakuna klabu itakayomchukua kufikia mwishoni wa mwezi Julai atajumuishwa kwenye kikosi katika kikosi ambacho kitaweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Mabosi wa juu wa United wanataka Rashford na Amorim kumaliza tofauti zao ili fundi huyo aweze kurudi katika kikosi cha mashetani wekundu hao kuendelea kuitumikia timu hiyo. Amorim alisema Rashford hakuwa anajituma mazoezini, ikiwa ni siku kadhaa tu mara baada ya star huyo kufanya mahojiano na kusema anataka kuondoka kwani hapati nafasi ya kutosha. Amorim amekataa kuzungumzia suala hilo la Rashford katika wiki za hivi karibuni, akisisitiza kuwa anajikita tu kwa wachezaji alionao kikosini.